Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Mwenyekiti. Mheshimiwa mwenyekiti wa kamati, katibu na viongozi wote wa kamati, lakini kitambua uwepo wa mwenyekiti wa taifa, itifaki ikiwa imezingatiwa kwa pamoja. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya siku hii ya leo. Ni siku ya kipekee na ya historia katika maisha yangu. Ilikuwa ni safari ngumu na fupi lakini ndefu. Lakini tunashukuru Mungu kwamba sasa tumehitimisha. Lakini ninamshukuru sana mke wangu ambaye amekuwa akiniombea na kunipa moyo kila wakati hata mambo yanapokuwa magumu. Namshukuru sana. Ninaishukuru familia kwa ujumla kwa kuwa nyuma yangu wakiongozwa na kakaangu Primush, lakini na shemeji yangu Epimaki Makoi ambao wamekuwa nyuma yangu wakati wote. Hata ninapoelekea kutetereka basi wananiambia wewe kaza buti. Nawashukuru sana. Lakini ninawashukuru sana wapiga kura ambao wamenipa ushindi wa kishindo. Mungu awabariki sana. Kipekee sana naomba kushukuru serikali kupitia mkuu wa mkoa, lakini na mkuu wetu wa wilaya na wakuu wote wa vyombo vya ulinzi pamoja na taasisi ambao wameweza kuhakikisha uchaguzi wetu unafanyika, lakini unakuwa huru na wa haki. Nawashukuru sana. Nimesikia mengi na katika ahadi zangu pia niliahidi mambo mengi. Na la kwanza nimesikia kutoka kwa mwenyekiti mstaafu na mshauri juu ya namna ya kufanya kazi. Na jana nikiwa nafunga kampeni zangu Raha niliahidi vile vile. Kwa hiyo mamlaka basi naomba nimteue ndugu yangu Frederick Lutindi kuwa mshauri wangu wa ufundi wakati ambao nitakuwa nafanya kazi ya uongozi. Tunaomba tumsogezee hapa. Lakini uongozi wa juu tumekuwa wanaume tupu, wanawake wamekuwa nyuma, lakini sio mbaya. Na kwa hiyo mamlaka basi naomba mniruhusu nimteue dada Martha Mwijande kuwa mjumbe wa halmashauri kuu, lakini na msemaji wa jumuiya. Yuko hapa? Mtamfikishia taarifa. Asante sana. Kuwa mjumbe wa halmashauri kuu lakini na msemaji rasmi wa jumuiya. Lakini pia katika ahadi zangu niliahidi kuwa na baraza la wazee la ushauri. Ninaomba nimteue mzee wangu PK Mandemela kuwa mwenyekiti wa hao wazee. Nafahamu hapa hayupo, lakini tutamfikishia taarifa. Lakini pia naomba nimteue mama yangu Mama Naomi kuwa msaidizi wa mzee PK kama washauri wazee washauri wa mwenyekiti. Na nafahamu ya kuwa hayupo, lakini taarifa zitamfikia. Na pia naomba nimteue dada Anna Ebenview kuingia pia kwenye baraza hilo. Lakini vile vile tunamalizia na mzee wetu Frank Kibanga Masawe ambaye anafunga hilo baraza. Kama kutakuwa kuna namna au lazima wa kuongeza, basi tutashauriana nao. Frank Kibanga Masawe basi anajaza eneo hilo kama wazee wa ushauri wa mwenyekiti. Waheshimiwa wafanyabiashara, kamati yetu imefanya kazi nzuri sana na kubwa, tuwapongeze sana. Ninafahamu kwa namna ambavyo wamepita changamoto, na hisi jana hawajalala, kuanzia juzi hawajalala siku hizi mbili, na ni kamati ambayo imesimama imara. Watu walipakaza maneno mabaya, lakini naomba kwa niaba ya watu wote niombe radhi kwa watu wote waliokuwa wanasema maneno ukabila katika grupu zetu. Niwaombe radhi wote na niombe yaishie pale pale, tusiendeleze. Lakini niombe sana maadmini wa zile grupu zetu za sokoni kuwa makini sana na watu wachache wanaotaka kututenga kwa ukabila, dini na siasa. Hatuna sababu ya kuwa nao katika grupu zetu, kwa sababu watapata wafuasi na baadaye tutapanda mbegu ambayo hatutaweza kuja kuiondoa. Hivyo basi, ninaomba Niliahidi kipaumbele cha kwanza ambacho ni marekebisho ya katiba. Waheshimiwa wafanyabiashara, ninaomba pia niunde watu wachache ambao wataanza jukumu hilo sasa, na katika kipindi cha miezi mitatu tutaona tumefika wapi. Kama tutaita mkutano mkuu maalum wa dharura kwa ajili hiyo, basi hatutasita kufanya hivyo. Na ninaomba nimteue kaka yangu Filipo Matemu kuwa mwenyekiti wa kamati hiyo ya maboresho ya katiba. Asante sana. Lakini ninaomba kaka yangu Noel Sanga achukue nafasi ya mwenyekiti kwenye eneo hilo la marekebisho ya katiba. Noel Sanga. Asante. Na naomba pia mama yetu Mama Mwanakatwe kwa ajili ya kuwakilisha ajenda aingie kwenye hiyo kamati. Kwa kumalizia, namuomba ndugu yetu Richard Silayo aingie kwenye kamati kama katibu kwenye eneo hilo la katiba. Yupo Richard Silayo? Asante. Bila shaka mtampelekea taarifa. Ninawashukuru sana kwa kura nyingi. Mimi kile ambacho ninawaahidi ni utendaji kazi uliotukuka, na ninawaahidi ushirikiano wa hali ya juu na serikali, lakini na taasisi mbalimbali. Kwa tunaomba ushirikiano kutoka kwenu, lakini tukisaidiana na viongozi wenzetu kuhakikisha ajenda zetu zote tunazichakata na kuweka vipaumbele, na tuchague tutaanza na ipi na tutakwenda na ipi. Baada ya kusema hayo, ili tusiwachoshe, leo ni siku ya kushukuru, tutafuta nafasi tuje tuzungumze zaidi. Ninawaomba kesho mimi nasafiri kwenda msibani, lakini na katibu wangu Jumatatu ana ratiba ngumu. Kwa hiyo ninawaomba siku ya Jumatano ijayo tukutane pale Raha Square kutambulishana sisi kwa sisi viongozi na wafanyabiashara, lakini na viongozi wa serikali za mtaa wa eneo letu la Kariakoo zote, kama ambavyo niliahidi wakati ule wa kampeni. Baada ya haya, ninaomba wale wajumbe ambao wamechaguliwa kabla hawajaondoka watapitisha namba zao kwa katibu ili tuweze kuwa na group rasmi la wajumbe na kazi yetu itaanza rasmi kuanzia leo. Lakini pia ninawaomba wale wagombea wenzangu ambao walikuwa kwenye nafasi, Mheshimiwa Uroki, Mheshimiwa Mbilinyi na Abasi, naomba tushiriki wote kuijenga jumuiya. Tutaangalia namna ambavyo tutawajumuisha, lakini tutakwenda kujadili na wenzetu, tuone katika zile nafasi zetu, tuangalie kwenye utaalamu, lakini nafasi za mwanzo tutawapa hawa ambao walikuwa wagombea wenzetu, kwa sababu moja ya ahadi yangu ilikuwa ni kuunganisha watu, kuwaleta pamoja. Kwa hiyo nitafanya kazi na wote waliogombea ambao kura hazikutosha, lakini na wote ambao tutawahitaji kutoka pembezoni, tunaomba mtupe ushirikiano wenu. Kaka yangu Filipo Matemu, ninafahamu wewe ni mweledi. Ninakuomba uingie kazini, tutafutie katiba nzuri, ufanye maboresho ya ile katiba yetu, kile kizuri uongeze, kile kibaya uondoe. Sisi hatutaki kuwa viongozi madikteta. Mamlaka yote irudi kwa wananchi. Baada ya kusema hayo, ninawashukuru sana na Mungu awabariki.
Asante.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.